Jambo la kwanza ni kujenga jamii ya wanageuzi, kuipanua wanaharakati na vinara wa serikali ya uwazi inayokuwa, iliyodhamiria na iliyounganishwa. Kwa hiyo tunajaribu kuboresha huu mtandao wetu wa watu ambao wanafanya kazi na kuendeleza hii mitizamo hii ya serikali kwa uwazi. Kwa hiyo itabidi tufahamiane, tujuane, tuitane, tuhamasishane katika kuendelea na hii kazi pale popote ambapo tulipo. Lengo la pili, kufanya uwazi serikalini kuwa kiini cha namna ngazi na matawi yote ya serikali yanafanya kazi na kutimiza vipaumbele vyake. Uwazi serikalini. Hii ndiyo behavior change, kubadilisha tabia ya uongozi ili uwe uongozi ambao unazingatia uwazi. Hatuna tena siri nyingi, hatuna tena kufichana fichana. Uwazi ndio uwe sehemu ya msingi ya uendeshaji wa serikali. Lengo la tatu ambalo lazima niseme nikiri kwamba ndio lengo langu ambalo nalipenda zaidi ni kulinda na kupanua uhuru wa kiraia, civic space, kwa sababu tatizo la msingi ambalo tunajaribu kulijibu ni hiyo kuporomoka kwa demokrasia, kuporomoka, kubanwa banwa sana, na sio tu hapa barani Afrika, lakini Mexico, Marekani, nchi nyingi sana wanapitia changamoto hii kubwa. Sasa lengo la tatu ni kulinda na kupanua uhuru wa kiraia. Kwa hiyo itabidi tusimame kidete hapa. Serikali zetu zikishawishika kurudi nyuma, inabidi tuwakumbushe hapana, huko sipo kwenda. Lengo la nne, kuhamasisha maendeleo ya pamoja juu ya uwazi serikalini. Hili lengo ni kujaribu kutafuta mifano au sekta ambazo kama jamii yote ya OGP tunaweza kuifanyia kazi kwa pamoja, na moja wapo kwa mfano ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Je, tunapambana vipi na changamoto hii kwa kutumia misingi ya kushirikisha wananchi, ya kuwa wazi na takwimu na taarifa ambazo zinasema athari zake ni hizi au gharama za kujaribu kutatua hili tatizo ni hizi. Tufanye hiyo sio kwa kisiri au kwa dili za huko chumbani pembeni. Tunafanya hili jambo kwa wazi katika jumuiya yote nzima. Na lengo la tano, kuwa kitovu cha hamasa ya ubunifu wa uwazi serikalini, ushahidi na simulizi ambazo zinatusisimua na sisi tuendelee na hii safari nzito. Kwa hiyo kilichobaki sasa tunaanza ni utekelezaji, majukumu ya jumuiya nzima ya utekelezaji, sio tu ya kamati ya tendaji au steering committee au tunaitwa support unit ambayo ni secretariat au bodi ya OGP. Hapana, utekelezaji ni kila mtu anahusika katika kutekeleza mpango mkakati huu. Mwaka huu wa 2023 utakuwa mwaka wa mpito. Tutapitia tena mfumo wa uongozi wa OGP, tutauboresha ili kwa mfano serikali za mitaa ambazo zimejiunga kama OGP ziwe na sauti na nafasi katika maamuzi ya juu ya OGP. Tunapitia hilo jambo. Mpango kazi wa hiyo SU ni support unit na IRM ni independent, oh, nimesahau. Review mechanism, asante. Independent review mechanism katika kuongoza utekelezaji. Alafu kuna mikutano ya kimataifa, na moja niseme kutakuwa na OGP Summit kwenye mji mkuu wa Estonia ambao ni mwenyekiti wa mwaka huu. Mji mkuu unaitwa Tallinn, mwezi wa 9 tarehe 6 na 7 mwezi wa 9. Mwezi wa 9. Kwa hiyo kwenye mkutano kama huo na mikutano mingine ya kikanda, ili tuweze kuhamasisha utekelezaji wa huu mpango mkakati ambao tumeupitisha miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo ndio hilo tu, ninawaalikeni mwende mkapitie hizo tovuti, au nadhani tumesambaza link, mkasome huo mpango mkakati na tuanze kuitana, tuseme tunafanyaje sasa hapa kama Tanzania, tunafanyaje hapa kama ukanda wa Afrika Mashariki. Kenya iko ndani ya OGP na wana serikali 4 za mitaa. Kuna kaunti 4 ambazo na zenyewe ziko moja kwa moja ni wanachama wa OGP.
Ndivyo ambavyo vyombo vya habari pamoja na asasi za kiraia vimeadhimisha maadhimisho ya wiki ya uwazi serikalini OGP ambayo yalianza rasmi Mei 8 na yatatamatika kesho Mei 12, ikiwa ni maandalizi ya ikiwa serikali ya Tanzania itarejea tena katika mpango wa uwazi serikalini ambayo ilijitoa mwaka 2017 ikiwa mwanachama kwa muda wa miaka 6 tu. OGP ni jumuiya ya kimataifa ambayo inazikutanisha asasi za kiraia pamoja na taasisi mbalimbali za serikali, ambapo hushirikiana kwa pamoja katika kujadiliana na kuisaidia serikali kutimiza vipaumbele ambavyo vinakuwa vimewekwa na nchi husika, ambapo asasi za kiraia hukutana na taasisi mbalimbali za serikali katika kutengeneza dira ili kuisaidia serikali kutimiza malengo yake kwa ufanisi zaidi. Mimi naitwa Esau Ezra Ngumbi, Nukta Africa.
Nukta TV,